Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu ba'du wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, kabla ya kufanya dua iliyokusudiwa ambayo bila shaka hatutatawilisha ili kuwapa watu fursa ya kuwahi kuftari majumbani mwao. Tunajua wengi wetu tumefunga, walilahi alhamdu, kwa ushauri ambao kaka yetu Sheikh Hassan Chizenga aliutoa kwa Watanzania wa kufunga siku tatu kama katibu wa Baraza la Ulama, lakini pia Mheshimiwa Mufti naye akatuongezea siku moja ambayo ni leo. Idhan Mheshimiwa Mufti akatuelekeza kwamba basi tuhitimishe hii siku ya nne kwa dua tukiwa tumefunga, ili kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala janga hili la coronavirus Mwenyezi Mungu alitokomezelee mbali, aliondoe, atuondolee mtihani huu na balaa hili. Coronavirus ni jundum min junudillah, ni jeshi katika majeshi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatuwezi kupambana nayo kamwe. Tumesalim amri, kwa hiyo tunamuomba mwenye jeshi lake aliondoshe yeye mwenyewe kwa rahma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mheshimiwa Mufti amepata dharura. Tulikuwa naye kwenye mkutano toka asubuhi, lakini mpaka saa 8 hii na nusu tumeachana naye, amechoka, lakini alitaraji kuwepo hapa. Kwa hiyo akamwambia Sheikh Hassan Chizenga na Alhadi, nendeni na mashekhe waliopo huko, kuna Sheikh Abbas bin Ramadhan, kina Sheikh Uthman bin Khamis, kina Sheikh Abdullah pamoja na Sheikh Abdullah Al-Hadrami wa Kigamboni, wapo, mtashirikiana kufanya hiyo dua ya pamoja. Kwa hiyo tuko hapa ili kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya huu mtihani ambao aliyotuletea. Na leo tulikuwa na mkutano mkubwa wa viongozi wa dini kitaifa, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Afya ndio alikuwa mgeni rasmi, na ulitoka ushauri kwamba huko tunakoelekea tuanze kuchukua tahadhari zaidi, tuanze kuchukua tahadhari zaidi, hata ile distance ya kukaa sasa tuanze kuifikiria katika swala. Hilo limezungumzwa leo katika mkutano wa viongozi wa dini mbele ya Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya za Watanzania, kwamba tuanze kufikiria namna ya kuswali kwa kuweka nafasi, kwa kuachana kama wenzetu walivyoanza huko duniani, na sisi sasa inashauriwa tuanze kufanya hivyo taratibu. Khudhu hidrakum, tuendelee kuchukua tahadhari, tahadhari zote za watu kunawa mikono kabla ya kuingia msikitini na baada, tahadhari zote za kutopeana mikono, tahadhari zote za kutumia sanitizer wakati wote, tahadhari zote za kutokumbatiana. Khudhu hidrakum, chukueni tahadhari, vaaneni na sababu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutuhifadhi. Kuvaana na sababu ni ibada na ndio tawakkul na ndiko kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuko hapa nadhani mpaka saa 11 kamili tunaweza kuwa tumemaliza hiyo dua, ili tutawasali kwa Mwenyezi Mungu kwa zile nia zetu. Lakini mimi nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa Kaka yetu Sheikh Hassan Said Chizenga kwa ilhamu ambayo aliyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwataka Waislamu wa Tanzania wafunge, na funga hii au kauli yake imepokelewa na Watanzania wengi Waislamu, na wamefunga takriban nchi nzima, ila wachache ambao Mwenyezi Mungu hakuwapa taufiki, lakini wengi wamefunga. Kwa hiyo sote tuliofunga na wale ambao hawakubahatika kufunga tunatawasali kwa pamoja, tena kwa saa ya al-asri min saati al-ijaba, tunataraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atatutakabalia maombi yetu na hatimaye coronavirus itakuwa ni historia katika nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema haya, kabla ya kuingia katika dua, nimuombe naye Sheikh Hassan aseme mawili matatu, alafu tuweze kuingia katika hiyo dua ambayo tutaelekezana namna ya kuifanya.